Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, nipo katika ofisi za CCM wilaya ya Kinondoni, na hapa ni mahali ambapo wagombea ubunge katika majimbo ya Kawe na Kinondoni wamekuwa wakichukua fomu zao hapa, na kwa siku mbili tangu wameanza jana pamoja na leo, jumla ya watiania 194 wamechukua fomu zao hapa. Jana walichukua watiania 81 katika jimbo la Kawe na 31 katika jimbo la Kinondoni, na hii leo 55 wamechukua katika jimbo la Kawe pamoja na 27 katika jimbo la Kinondoni. Hiyo inafanya jumla watu 194. Lakini kwa ujumla watu wengi wamejitokeza kutia nia katika jimbo la Kawe ambapo watu 136 wamekimbilia Kawe. Sasa huyu ni katibu wa CCM wilaya ya Kinondoni, anatueleza kwa nini watu wengi wamekimbilia jimbo la Kawe.
Kwanza Kawe kwa maana ya Chama cha Mapinduzi miaka 10 mbunge ni wa Chadema, sio wa CCM. Hilo jambo la kwanza ambalo wana CCM limewavuta waende wakagombea. Jambo la pili ni mbunge aliyopo wamekuta haendani na watu. Kwa kila mmoja anatamani ile hii bahati iwe yake, lakini kupitia Chama cha Mapinduzi. Jambo la tatu ni utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Watu wamewavuta, wamevutika na utendaji wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, basi wamejitokeza. Jambo la nne, Kawe ni hata matawi yake ni mengi sana kuliko jimbo lingine ila Kinondoni. Jana kulikuwa na kamkali fulani kwamba kuna watu wengine wanataka wachukue wasionekane kama wanatania, lakini walipoona watu wanaongezeka kwa naenda na tafakari vizuri, kwa sababu zile fomu zina maswali mengi mle ndani. Sasa kama wewe sio mzoefu utajaza hovyo hovyo. Kwa hiyo nafikiri wamejikuta akakuta ni vizuri wakaziangalie fomu vizuri, wajaze kwa usahihi, na kwa wenzao ambao wamejaza tayari basi waende wakatazamie. Leo tarehe 15 jimbo la Kawe, wagombea waliochukua fomu za kugombea ni 55. 55 kwa jimbo la Kawe, lakini jimbo la Kinondoni wamechukua watu 27.
Subscribe Mwananchi Digital.